Yes, bwana, unaambiwa kwamba Young Africans bado hawajamaliza kufanya usajili. Kuna nyota kama watatu takriban kuweza kutambulisha kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Maswali ni mengi, ni nani ambaye anakuja kuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa inasemekana kwamba tayari ameshamalizana na Dar es Salaam Young Africans na atakuwa atatangaza rasmi na Pyramid FC kutoka Misri, ambapo kwamba jumla ya uhamisho wake ni bilioni 2.8 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania vinaeleza kwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kuachana na Dar es Salaam Young Africans na kuweza kujiunga na Pyramid kutoka Misri. Maswali ni mengi kwamba Young Africans nani ambaye atakuja kulisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele, lakini taarifa ambazo tunazo kwa hivi sasa ni kwamba Young Africans bado hawajamaliza kusajili. Kuna wachezaji kama takribani watatu hivi Young Africans wanahitaji kupata saini zao. Je, ni nani ambaye anakuja kuulisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele? Sasa kwa taarifa nyepesi ambazo mimi nakupenyezea wewe mwanafamilia wa Bongo Sports Media ni kwamba Simon Happy God Msuva ndiyo jina namba moja kwa viongozi wa Young Africans ambaye atakuja kuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Young Africans walikuwa wanahitaji mchezaji aina ya kama Simon Msuva kwa sababu wanahitaji kupata striker huyo mwenye sifa kama ya Fiston Kalala Mayele, ambapo viongozi wa Young Africans wameona kwamba mtu sahihi ambaye anapaswa kuweza kurisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele ni Simon Happy God Msuva. Lakini kuna taarifa zingine kwamba Makabi Lilepo naye pia anahusishwa kuweza kujiunga na viunga vya Jangwani, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo sasa hivi tunazo na muda wowote kuanzia sasa Young Africans wataweza kumtangaza Simon Happy God Msuva aliyekuwa mchezaji wao wa zamani ambaye alikuwa pia kinara mabao, lakini pia aliweza kuipa manufaa Young Africans mpaka anapotoka Young Africans kwenda Wydad Casablanca na timu nyingine ambapo ametoka na kumalizana nao, na hivi sasa yupo mchezaji huru ambaye amemaliza mkataba wake na timu hii ambayo wanaichezea huko Uarabuni. Lakini tunavyoambiwa kwamba kwa sasa hivi Simon Happy God Msuva ni mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africans, kimaanisha Young Africans kwamba tayari washapata saini ya Simon Happy God Msuva. Of course watu wanajiuliza maswali ni mengi kwamba mchezaji kutoka nje then kurudi tena Tanzania ni jambo kama ni sio ni jambo kwamba la kushangaza kabisa, lakini pia tumeona nyota kibao wanatoka katika ligi kubwa wanakuja Tanzania kwa sababu ligi ya Tanzania imekuwa ni kubwa sana. Tumeona mchezaji kama Luis Jose Miquissone kutoka Al Ahly Misri kuvunja mkataba, na tunavyoambiwa kwamba sasa hivi muda wote ataweza kutangazwa kunako Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa wachezaji wa ambao tayari washacheza ligi ya Tanzania kuweza kurudi Tanzania. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa mashabiki wanapaswa kuelewa kwamba mchezaji ni kama mfanyabiashara, kwa hiyo mpira kwake ni kama biashara. Kwa hiyo kurudi Tanzania sio kigezo kwamba eti kiwango chake kimeshuka ama la, lakini niwaambie kwamba Young Africans tayari washamalizana na Simon Happy God Msuva. Of course mimi naitwa wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii ni Bongo Sports Media ambayo tulikuwa tunakupenyezea taarifa kuhusiana na usajili baina ya hizi timu ambazo zimekuwa zikisajili sana wachezaji ya Simba, Azam na Mungo na wachezaji wengine na timu zingine, Geita Gold, stuff like that. Lakini kwamba kubwa zaidi ni kwamba Simon Msuva kuweza kujiunga na Young Africans, lakini pia Luis Jose Miquissone kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Kufikia hapo bwana, sisi tunachokwambia kwamba ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Bongo Sports Media basi click kengele ya notification Kwa kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Ukifanya hivyo basi tayari wewe ni mwanafamilia halisi wa Bongo Sports Media kuweza kupata notification za taarifa zetu. Bye bye.